Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobetto. Hamisa yeye ni mmoja wa Tanzania ambao walihudhuria kwenye usiku wa tuzo za Sound City nchini Nigeria. Mmoja ya Watanzania ambao walihudhuria kwenye tuzo hizo ni pamoja na Hamisa, lakini wakiwemo na wengine kama Sarafina na Zuchu ambao walialikwa kama walienda kuperform kwenye usiku huo wa tuzo. Lakini yeye Hamisa Mobetto kuna kazi maalum ambayo ilikuwa imempeleka pale, alikuwa hajaenda kuperform, lakini alikutana na Watanzania wenzake akiwemo Zuchu, Sarafina na wengine ambao walihudhuria kwenye usiku huo wa tuzo. Lakini Hamisa yeye kilichompeleka ilikuwa amepelekwa kazi maalum ambayo alikuwa ameenda kumtangaza msanii bora wa kiume, ambao kitengo hicho kilikuwa kina kipengele hicho kilikuwa kina wasanii kama Blue Boy, akiwemo Wizkid, Davido, Diamond Platnumz, Asake, unaona bana, ndio alikuwa anawania tuzo hizo. Lakini mshindi alikuwa ni Asake weekend hii ambapo zilifanyika tuzo za Sound City MVP. Hamisa alimpa tuzo hiyo Asake. Lakini komenti zimekuwa ni nyingi sana baada ya Hamisa kuonekana akimpa tuzo hiyo Asake. Wadau wamekuja wakimsifia sana kuwa taifa lipo kwenye mikono salama ya mwanadada mlimbwende kabisa ambaye ni Hamisa Mobetto. Mpaka na sisi tubidi tu tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa moja ya video hii hapo ambayo tunaenda kuitazama. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za watu. Maoni ni mengi sana, yani maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye moja ya video hii hapa, mpaka na sisi tukaamua tuwasogezee wadau ili tuweze kushare nao mawazo.
Good evening, Nigeria.
Beautiful women in Africa, Mobetto.
Thank you. It's such a privilege and an honor to be here tonight. Oh, I came all the way from Tanzania. Asake!
Asake!
Lakini baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali wao walikuja wakaandika komenti zao kama ifuatavyo. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema hivi: taifa linamtazama na limempa mlimbwende wetu, na limempa mlimbwende wetu. Ikiwezekana tuanze kuwa na pato lake kila wiki, anajua kutuwakilisha ipasavyo. Akaweka emoji ya fire, akamalizia kwa emoji ya makopakopa. Anajua kutuwakilisha ipasavyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema jiwe walilolikataa waasi sasa limegeuka kwa jiwe. Lakini huyu hapa kaongea vizuri sana, ameongea vizuri sana, kaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa, Hamisa ndo star wa kike anayefanya vizuri international, kama hamtaki njooni tupigane. Oh, Hamisa Mobetto bana ndo star wa kike anayefanya vizuri international. Amekuwa akipata michongo ya maana maana sana, akiwa amepata michongo mikubwa mikubwa, akiwa amepata madili ya maana sana huko nchi za watu. Hamisa Mobetto mpaka watu wanafika kusema Hamisa ndo star anaiwakilisha vizuri kwenye upande wa international. Lakini huyu hapa, Kiingereza cha kukalili hamna hicho jamani, akaweka emoji za kucheka, lakini anajua sana Hamisa. Lakini huyu hapa aliweka emoji za fire, akamalizia kwa emoji za makopakopa. Hongera sana Hamisa Mobetto. Hii ngeli hata Zuchu hana jamani. Lakini huyu hapa, Tanzania fake page wamekazana kumwedit aonekane mbaya, lakini wapi, cheki Mnigeria alivyotulia, alivyotupia neno hapo. Oh, akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa emoji za kumnyoshea mikono. Cheki Nigeria alivyotupia neno hapo, lakini ndo maana hapo alijua Hamisa atamtaja. Pole pole Domo. Domo alijua hapo Hamisa atamtaja. Pole Domo, akaweka emoji za kucheka. Asake la Tandale, Mr Copy and Kupesti. Oh, Diamond na Asake bana alikuwa anaigana sana style. Sasa style za nywele Diamond ametoa, lakini Asake Bado anazo. Staili hiyo ya nywele waliigana sana. Kuna kazi kubwa ya kufanya mpaka nije mind close. Nije ni mind close, akaweka emoji za kucheka. So ndani ya Nigeria, lakini wow, ametuwakilisha vyema, lakini Diwani anajua kuongea vizuri. Diwani anajua kuongea vizuri. Hivi hongera yake sana, lakini private issue hiyo jamani, kumbe hata Hamisa ni mzuri tu kwa Kiingereza. Hata Hamisa yeye anaongea tu vizuri Kiingereza. Pacha wangu huyo jamani, ho, hongera sana jamani, umetuwakilisha vyema, kwa sababu wangeenda wengine wangetuaibisha tu. Baba alipoondoka asubuhi, mama mdogo alikuja chumbani kwangu na kuniambia, Johnson, mbona unalala mpaka sasa hivi? Nikamwambia najisikia vibaya. Mama akaniambia unaumwa? Nikamwambia siumwi, ila naona uchovu tu. Akasema haya sasa. Johnson hu, lile ombi langu nililokuambia vipi? Naona kimya. Unajua mimi nakupenda kuliko hata baba yako. Tazama kupitia chakula hiki nakupa hela, lakini hutaki kabisa kunielewa. Kwa nini? Nikwambie mama, unajua wewe ni mama yangu, japo ni mama yangu wa kambo, lakini wewe ni mke wa baba yangu. Sasa mimi nawezaje kuingia anapoingia baba? Wewe huoni kama ni laana kubwa sana? Oh, kumbe ni tangazo du. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto na mambo mengine ambayo yametokea, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.